Anatusimulia Jabir radhiyallahu anhu anasema, arada Banu Salima ay yantaqilu qurba almasjid, wahamie karibu na msikiti. Ni kwa makazi yao yalikuwa mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakapendelea wakae karibu na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hayo yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, akamwambia alayhi salatu wassalam, innahu qad balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurba almasjid, hakika imenifikia kwamba nyinyi mnataka muhamie karibu na msikiti. Faqalu na'am ya Rasulullah qad aradna dhalik, wakasema ndiyo ya Rasulullah, sisi tumetaka hilo. Faqala ya bani Salima diyarakum tuktabu atharukum, akawaambia alayhi salatu wasalam, enyi Banu Salima, lazimianeni na makazi yenu, lazimianeni na hapo hapo mnapoishi. Diyarakum ay ilzamu diyarakum, lazimianeni na makazi yenu hapo hapo au pale pale mnapoishi. Tuktabu atharukum, hakika mnaandikiwa thawabu za hatua zenu mnazozipiga kutoka katika majumba yenu na makazi yenu mnapokuwa mnakuja msikitini. Kwa maana mtu anayekaa mbali na msikiti anapata thawabu nyingi za kutembea kuliko yule ambaye anakaa karibu na msikiti, kwa sababu yule ambaye anakaa karibu na msikiti zile hatua zake za kuelekea msikitini ni chache kuliko yule ambaye anakaa karibu na msikiti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Banu Salima akasema, diyarakum tuktabu atharukum, lazimianeni na makazi yenu ambayo yako mbali na msikiti, hakika zile hatua zenu ambazo mnazitembea kutoka majumbani kwenu na makazi yenu ambayo yako mbali na msikiti zinakuwa ni zenye kuandikwa, kwa maana mnaandikiwa thawabu kwa sababu hiyo. Wa fi riwaya inna lakum bikulli khutwatin daraja, katika riwaya akamwambia alayhi salatu wassalam, hakika kila hatua ambayo mnaipiga ambayo mnaitembea mnapata daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuna daraja ambayo unaipata. Rawahu Muslim wa rawahu al-Bukhari aidan bimaanahu min riwayati Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Pia ameipokea hadithi hii Al-Imam al-Bukhari kwa riwaya ya Anas radhiyallahu anhu. Wa Banu Salima bikasri lam qabilatun ma'rufa min al-ansar wa atharuhum khutahum, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayati kuhusiana na ubora wa kupiga hatua za kuelekea msikitini, kwamba hii imethibitisha kwamba wanaandikiwa thawabu, lakini wanapandishwa daraja. Lakini zipo riwayati za kufuta madhambi kwamba kila hatua au kila hutua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anamfutia madhambi mja wake na anampandisha daraja, lakini pia anakuwa ni mwenye kupata thawabu. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa za watu kutembea kutoka majumbani kuelekea msikitini kwa lengo la kutekeleza ibada ya swala huko msikitini.